Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari za wasanii na matukio mbalimbali.
Sasa ni wasaa mwingine tunaingia katika simulizi yetu nzuri ya Kiapo cha Damu. Usisahau kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo tutakuwekea katika Zaleo TV. Tunaanza kama inavyoada, ikiwa ni sehemu ya kwanza. Kwenye mida ya saa 6 usiku, kabla Rama hajaenda kulala, aliamua kuzunguka nyumba nzima ili kuangalia usalama kwenye mazingira ya nyumba ile. Ukizingatia yeye ndiye mlinzi wa pale, aliaminika sana na bosi wake. Ilikuwa siku ya leo bosi wake hakurudi nyumbani, maana alikuwa na kazi ya usiku, kwa hiyo hakuweza kurudi. Wakati Rama anazunguka zunguka kwenye nyumba ile, kuna chumba aliona kama kina tofauti kwa usiku huo. Akaamua kusogea karibu na dirisha hilo huku akijaribu kusikiliza kwa umakini kuwa ni kitu gani kinaendelea. Akasikia maongezi baina ya mama mwenye nyumba na kijana wa kiume wa baba mwenye nyumba. Unajua nini James? Mwenzio sijielewi kabisa. Ujielewi kivipi Jeni? Mbona nimefanya vizuri kama siku zote? Naelewa ndiyo, ila najihisi mimba. Ke, una mimba? Ya kwangu au ya mzee? Hii itakuwa ni ya kwako James. Unajua siku hizi mzee sitaki kulala naye kabisa. Nakupenda wewe James. Si unajua kuwa baba yako nimeolewa naye ili mradi tu, lakini mimi nakupenda wewe sana. Ila mimi naogopa. Naomba Jeni, kama ni mimba ya kwangu kweli tuitoe. Ila Jeni alionekana kushtuka na kusema, mbona kama kuna mtu dirishani? Hivyo Rama aliamua kuondoka kabisa eneo lile na kurudi getini kwenye chumba chake huku akijiuliza maswali mengi sana. Ka jamani, wanawake kwa nini lakini wanawake wanakuwa hivi? Huyu dada kipi amekosa kwa mumewe jamani? Kama pesa anapewa, mahitaji yote anapewa, na hakuna kitu hata kimoja ambacho anakikosa. Kupendwa anapendwa tena sana tu. Hivi kashindwa kuvumilia kweli mpaka kwenda kutembea na mtoto wa yule baba jamani? Ka, ndio maana nikifikiria swala la kuoa napatwa na homa. Unajikuta unaoea watu tu. Ni bora iwe mtu wa nje ila unaolea mwanao mwenyewe, da, inauma sana. Alisikitika pale na moja kwa moja kwenda kulala. Kama kawaida ya Rama, aliamka mapema kabisa na kwenda kukaa getini, kwani alijua kuwa lazima bosi wake angerudi kwa muda huo hapo nyumbani. Na kweli baada ya muda kidogo tu alisikia gari na kumfungulia, ambapo yule bosi wake aliingiza gari na kumsalimia, kisha watoto wadogo wa bosi walitoka na kwenda kumpokea baba yao. Hapo Rama alisimama tu akimwangalia yule baba anavyompokea mtoto wake mdogo, kisha alitoka mke wake pamoja na mtoto wake mkubwa, wote walitoka kumsalimia pale nje, na ndiyo ilikuwa kawaida kwa familia hii. Rama alibaki kuangalia tu huku yule baba akimwambia mke wake, Mama Joni, afu chukua mizigo kwenye gari hiyo iende ndani. Sawa mme wangu. Kisha yule Mama Joni alimwangalia kwa makini Rama kama kazuba fulani kumwangalia yule baba mwenye nyumba hadi ndani. Hapo alimfuata na kumfukia, we Rama, una nini wewe? Mbona kumwangalia hivyo mme wangu? Ah, mama jamani, nimemwangalia tu, sio kwa ubaya. Ka, lazima niwe na mashaka. Wanaume wenyewe nyie siku hizi hamwaminiki. Kumwangalia gani huko mme wangu? Unakuwa na mashaka siku hizi, ukizingatia mashoga ni wengi sana siku hizi. Alafu huyu Mama Joni akasonya na kuondoka zake, huku akiendelea kutoa vitu kwenye gari ya mumewe. Baada ya pale, Mama Joni na Baba Joni walikaa pamoja na kupata kifungua kinywa, huku Mama Joni akimpa pole mumewe kwa kazi. Asante, yani kazi hizi jamani, ila lazima nitafute pesa. Pole sana, ila nina ombi mume wangu. Ombi gani hilo? Nataka nimpeleke Joni hospitali. Kufanya nini? Anaumwa au? Hapana, haumwi, ila nataka niende kumfanyia check up. Si unajua hata hajaenda siku nyingi sana, alafu ni muhimu sana kujua afya na maendeleo ya mtoto. Ndiyo, ni kweli kabisa. Unataka kwenda naye lini? Kesho itakuwa vizuri zaidi. Sawa, ila nitaenda na James pia. Sasa James wa nini huyo mkubwa mzima? Ke, jamani, kwani yeye hatakiwi kufanyiwa check up? James ni mkubwa bana, hiyo check up ni kwa watoto tu. Sawa, itabidi anisindikize, hakuna tatizo, tutaangalia. Akaishia kwa kusema hivyo mzee huyo. Wakamalizia pale kunywa chai, kisha Baba Joni alijinyosha nyosha, maana alikuwa amechoka kwa zile kazi za usiku kucha. Jioni ya leo Baba Joni alizunguka zunguka nyumba yake, kisha alienda kuongea na Rama kuhusu hali ya usalama pale kwenye nyumba yake. Unaonaje hapa nyumbani Rama? Ah, pazuri tu baba. Unajua nini? Nakuamini sana Rama, ndio maana nimekutoa kule ofisini na kukuleta nyumbani kwangu, maana wewe ni kijana mchapakazi, alafu ni kijana jasiri sana.
Nashukuru sana bosi, ila bosi nina wazo. Wazo gani? Hivi kwa nini huyu James usingemtafutia kitu cha kufanya? Baba John akajikuna kichwa kidogo na kusema, unajua nini mwanangu, huyu hajapata malezi yangu vile vile inavyotakiwa. Si unajua watoto wa ujana tena? Yaani mwanaume anakimbia majukumu ya kulea alafu baadaye anakuja kugundua mtoto wake amekosa vingi sana. Kwa hiyo kwa sasa James ndio kamaliza masomo yake ya chuo. Yaani alikuwa akisoma kwa kipindi chote hiki, nilikuwa namhurumia sana mwanangu, hajapata yale maisha aliyotakiwa kuyapata. Ila swala ulilolisema kuwa nimtafutie kitu cha kufanya ni swala zuri. Ndiyo, itapendeza sana akiwa na cha kufanya kuliko kushinda hapa nyumbani, sio vizuri. Pale pale kuna simu iliingia kwa Baba John. Alipoongea na ile simu tu akamwambia Rama, tena umenishauri kwa muda mwafaka, itabidi kesho niende na James kwenye hii kazi. Oh, hapo sawa baba. Basi wakaendelea kuongea ongea pale, ila Rama hakuweza kumwambia kuhusu yale maongezi ambayo aliyasikia James na mama yake wa kambo wakiongea. Usiku huu ndipo Baba John alimwambia James kuwa wajiandae kesho waweze kuondoka naye kwenye kazi. Hapo Mama John akamuuliza, kaa jamani mume wangu, ila asubuhi si nimekwambia kuwa nitaomba James anisindikize hospitalini jamani? Ndiyo umeniambia, ila kuna kazi imejitokeza, nimeona ni bora niende na kijana wangu. Hata hivyo huyu John sio mgonjwa, utaenda naye tu mwenyewe, hawezi kukusumbua huyu. Sawa, lakini nitaka company jamani, nitapoza kweli yani. Baba John alicheka tu kwa kuwa alikuwa na uchovu. Alipoinuka pale tu ni moja kwa moja alienda chumbani kwake, kisha James na yeye aliinuka na kwenda jikoni akiwa kama anachukua maji, alafu Mama John na yeye alimfuata jikoni na kumwambia kwa sauti ya chini, nitakumisi James. Jeni, nenda kwa baba, maana lazima atakuwa anakungoja. Najua, ila huwezi amini John, toka nimepata hii mimba najisikia nataka kuwa karibu na wewe muda wote jamani. Naelewa, ila nenda kwa baba, nenda kwa baba bana, ila nakupenda James. Mama John alimsogelea James na kumbusu, alafu ndio akaondoka na kuelekea chumbani kwa mume wake. Leo Mama John alikuwa mwenyewe na alijiandaa pamoja na mtoto wake na kisha akaweza kuondoka pale nyumbani kwake. Alitoka hadi nje na kumpigia dereva wa gari za kukodi ili akamchukue. Alipokuwa pale getini, yule mlinzi alimwambia, na kuona Mama John. Ndio unaniona, ulitaka usinione? Amna, sio hivyo, ila tu nashangaa leo James hajashinda nyumbani, alafu wewe unatoka na mtoto. Ka we mlinzi vipi? Kwa hiyo James akishinda hapa nyumbani na mimi nakuuma sana au kitu gani? Ndio maana mimi nikakushangaa sana jana, unamwangalia sana, unamwangalia vile mume wangu, naona una mambo ya kishoga sana. Chunga kauli zako mama. Kwa hiyo nisipochunga utafanya nini? Achana na mimi wewe. Punde gari ilifika na Mama John alienda kupanda gari, huku Rama akibaki anasikitika tu na kusema, ah, yani huyu anahisi kuwa anajua kila kitu. Unajua siku zote nilikuwa na hisia tu, ila ile juzi ndio nimehakikisha mwenyewe na kwa masikio yangu. Wanawake haki ya Mungu ni nyoka jamani. Acha tu niendelee kuogopa wanawake mie. Rama alikuwa akitikisa kichwa tu kurudi zake ndani. Mama John akiwa hospitalini, kuna mtu alimuona ambaye anafahamiana naye. Alifurahi sana kumuona na kwenda kumkumbatia kwa furaha. Jamani mamdogo, ka ni miaka mingi imepita jamani, ndo na mtoto mkubwa hivi. Ndiyo, anaitwa John na mimi siku hizi naitwa Jeni. Oh, aliniambia mumeo, niliwahi kukutana naye. Kisha Mama John akamwangalia huyu mamdogo na kumwambia, na huyo umembeba mgongoni ni nani? Ni mwanangu, ila anaumwa. Nini tena? Yaani hapa nakuja naye kila siku hospitalini, hata anachoumwa sikielewi wala akieleweki. Ka maskini jamani, pole pole yake. Ana umri gani? Ana miaka 5 tu. Oh, kumbe kama wa kwangu. Maana wa kwangu na yeye ana miaka 5 kwa sasa. Anaitwa nani? Anaitwa Teddy, ni jina la shangazi yake. Oh, pole sana mamdogo, ila nipe mawasiliano yako ili tuweze kuzungumza mengi. Nimemkumbuka sana rafiki yangu, natamani sana kumuona. Anaitwa Mama Elvin siku hizi, na yeye ana mtoto mkubwa tu wa kiume. Oh, nipe namba zake pia, natamani kumuona jamani, ni siku nyingi sana da. Basi Mama Teddy akampa Mama John namba zake pamoja na namba za Mama Alvin ili waweze kuwasiliana naye, na pale waliagana naye. Lengo kubwa la Mama John kwenda hospitalini ilikuwa sio kumpima yule mtoto, ila ni kufuatilia maendeleo yake yeye na mimba yake. Kwa hiyo moja kwa moja alienda kwa daktari na kufanyiwa vipimo vyote, kisha baada ya hapo alitoka, ila alikumbuka ile namba ambayo alipewa ni ya yule Mama Teddy. Na hapo aliamua kumpigia simu rafiki yake, ila ile simu iliita bila kupokelewa na kumfanya aachane nayo. Ila wakati anatoka pale akaonana tena na Mama Teddy, ikabidi asimame kuongea naye. Nikajua umeondoka mamdogo. Niondoke wapi? Niondoke wapi? Nashinda hospitali tu. Kama hivi mtoto ni mgonjwa hadi sina raha.
Ila sikukuuliza mamdogo, tatizo la mtoto wako hasa ni nini? Huu mtoto toka nimemzaa ni matatizo, likiisha hili linaanza hili, mara tumbo livimbe, mara sijui aanguke peke yake, yani ni majanga kila siku, kila kukicha majanga. Ah, maskini ni zogo hilo mamdogo. Zongo? Ndiyo zongo, kwetu tunaita hivyo. Mamdogo, mwanao karogwa huyo, kuna wachawi wamempitia. Mtoto wako unatakiwa uamke ili umshughulikie. Niambie nifanyeje? Hebu nishauri, maana hata sielewi. Alafu mbona dada yako anajua dawa nyingi sana? Ila usijali, ngoja nikuulizie kwa mama yangu, maana hilo ni zongo. Niulizie haraka basi, anapata shida sana mtoto wangu. Sawa, nitajitahidi mamdogo. Mama Joni aliagana naye tena na Mama Teddy na kuanza kuondoka zake pale na kuelekea nyumbani kwake. Moja kwa moja Mama Joni alivyorudi nyumbani, moja kwa moja Mama Joni alivyorudi nyumbani kwake tu akabishana kiasi na yule mlinzi mlangoni, maana walianza kuwa kama mafahali wawili vile. Kwanza yule mlinzi alimwambia, bado James hajarudi? Kama hajarudi na kuhusu. Kisha Mama Joni akamsonya yule mlinzi na kuingia ndani huku akijisemesha, yaani sijui yule mwanaume na yeye alimtoa wapi mlinzi mbea kiasi hiki jamani. Hivi ina maana huyu mjinga anajua kilichopo kati yangu mimi na James? Akaingia zake ndani na moja kwa moja alichukua simu na kumpigia mama yake na kuanza kuongea naye. Mama, nilikuwa nakuuliza dawa ya zongo. Umeanza ujinga tena. Zongo la nini kwani? Nani kapigwa na zongo? Wakati anaendelea kuongea akasikia sauti ya mumewe, basi akamwaga mama yake na kukata ile simu. Ni kweli kabisa, muda mfupi tu aliingia mumewe na alimkaribisha vizuri sana. Yaani na mimi ndio nimefika muda sio mrefu. Vipi hali ya mtoto? Umekutaje huko? Yuko salama, ila kuna habari njema pia. Habari gani hiyo? Mimi ni mjamzito, nina mimba. Una mimba? Ndiyo. Mbona inaonekana hujapenda kwa swala la kuambiwa kuwa mimi ni mjamzito? Hapana, sio hivyo, ila Jeni, si tulikubaliana kuwa kubeba mimba nyingine mpaka tupange ndio ubebe mimba. Kuliko hivyo umejibebea kiholela. Jamani mume wangu, jamani. Hebu angalia kwa sasa Joni ana miaka 5, nimeona mtoto kakua. Kwa nini tusimtafute mdogo wake? Alafu kuna tatizo gani kwani mimi nikibeba mimba jamani mume wangu? Kama pesa unayo, mali pia unazo za kutosha. Kwani tatizo ni nini? Mpaka sasa una watoto wawili tu, James na John. Kuna tatizo gani tukiongeza mtoto wa tatu? Baba John alionekana akitikisa kichwa tu, alionyesha wazi kuwa lile swala la mimba hakukubaliana nalo kabisa. Kisha akamwambia mke wake, nataka kula mimi. Oh, oh, oh. Na hali hii jamani, alafu nimechoka na mambo ya hospitali. Nitaweza kupika kweli muda huu jamani? Haya, kama huwezi ngoja nikanunue chakula, maana mimi na njaa. Baba John aliondoka, ila hapo Mama John alikuwa na mawazo sana. Akampigia tena simu mama yake na kuanza kuongea naye. Mama, unajua mimi nina mimba. Mama yake alipiga kigelegele na kusema kwa furaha, asante mwanangu, asante sana. Unajua ulifanya nishikwe na mashaka sana kuwa mwanangu hazai tena au ni kitu gani? Kitoto kimoja tu hadi leo. Da, nilikuwa na mashaka sana, ila mama huwezi amini, nimemwambia mume wangu hajapenda kabisa. Yaani hajapenda wewe kuwa na mimba? Ndiyo, kanifokea haswa. Anasema kwa nini nimebeba mimba kabla ya kupanga na kukubaliana naye. Jamani huyo baba naye ana matatizo gani? Wanaume wenye pesa nao jamani, mbona mimba ya kwanza alifurahia sana, iweje hiyo asipende jamani? Hata mimi sijamuelewa kabisa mama. Tulia alafu msikilizie anasemaje, kwani ile itikadi tu ya kubadilisha jina nilihisi huyu mwanaume ana yake, ila tulia, tushazoea sasa kukuita Jeni. Mama Joni alicheka tu na kuagana na mama yake. Mama Joni alikaa akitafakari yale yanayoendelea. Kwanza akifikiria ile mimba sio ya mumewe. Hata hivyo mumewe anaonekana kutotaka kabisa swala la mimba, akajiongelesha, ila kwani mimi ningeanza tu kutembea na kijana wako jamani? Yeye mwenyewe ndio kasababisha imekuwa hivi. Haya, anakataa mimba kwa misingi gani? Huyu baba na mtoto wake sawa sawa, mwanae aseme niitoe alafu yeye aikatae mimba. Wajinga sana hawa, nitazaa tu. Hapo muda kidogo alirudi James, ambapo Mama Joni aliinuka na kumkumbatia hadi James akamwambia, jamani Jeni, usifanye hivyo, sitaki kugombana baba ujue. Najua ndiyo, ila mimi nakupenda. Acha bana, mapenzi yetu yataendelea baba akisafiri tena. Hapo tutakuwa huru, ila kwa sasa mambo yamebana Jeni. Hapana, usiseme hivyo, kumbuka mimi ni mwanamke, nahitaji kuwa karibu na mwanaume. Naelewa, lakini kumbuka baba yupo, ila James tayari nimeenda hospitali kuhakikisha kuwa nina mimba yako. Jamani Jeni, usiseme hivyo, Unadhani baba akijua itakuwaje? Usijali, nitamwambia ni mimba yake. Namjua baba vizuri, hataki mtoto mwingine tena zaidi ya mimi na Joni. Hapo mama Joni akashtuka kidogo na kumuuliza vizuri James, unasema hataki mtoto mwingine zaidi yenu? Kwa nini? Kwani leba anaingia yeye au unaingia mimi? Hata kama leba unaingia wewe, ila baba ana maana yake kubwa sana ya kutohitaji mtoto mwingine. Hebu niambie kwanza, ni kwa nini hahitaji? Unatakiwa kukubali kwanza kutoa hiyo mimba. Usije kumwambia baba kama una mimba, naelewa kitakachotokea. Mbona unanitisha James? Sikutishi, ila unatakiwa kuitoa hiyo mimba. Kwa kweli Jeni hakuelewa kabisa hawa watu wawili, yaani baba Joni na James hakuelewa kabisa. Alijihisi tu uchungu moyoni na kumkumbatia James huku akitoa machozi. Baba Joni alirudi, ila alionekana ni mtu ambaye hakuwa na furaha kabisa. Alipita getini ambapo mlinzi alimsalimia tena na kumuuliza, bosi, hivi wapo ukajua mkeo anakusaliti utafanyaje? Baba Joni akapumua kidogo na kusema, nitakachokifanya ni kumuua huyo mwizi wa mke wangu. Kisha Baba Joni akaondoka zake. Ila alipofungua mlango wa sebleni alishangaa kumuona mkewe akiwa akakumbatiana kwa nguvu kabisa na mwanaye mkubwa. Na huu ndo mwisho wa simulizi yetu katika sehemu hii ya kwanza. Je, mzee huyu atagundua mahusiano kati ya hawa watu wawili au atahisi nini baada ya kumkuta mke wake kakumbatiana na kijana wake wa kiume? Endelea kuwa nasi kwa mwendelezo zaidi wa simulizi hii. Tunzi ni ya Tuganile Mwakalile. Endelea kutufuatilia moja kwa moja kwa kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Utakuwa ni mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali ambazo tutakuwa tunakuletea na ambazo zitakuwa zinajiri. Na hii ni Zaleo TV. Nakutakia siku njema.